Nimekuwa na utamaduni wa kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii kwa nyakati tofauti tofauti kwa ajili ya kuongea nao, na ajenda kwa kweli za nyuma zilikuwa ni mbili. Kila makundi tuliyokutana nao, hiyo ni wazee tulikuwa tunakutana nao, wajasiriamali tunakutana nao, vijana tunakutana nao, wanawake na makundi mengine mengi. Lakini ajenda zilikuwa ni mbili. Kwanza ilikuwa ni kuambia mafanikio ya serikali, kwa sababu kila mwaka tunatoa takwimu zinazoonyesha mwaka huu mkoa wa Dodoma unaendaje, tumepandaje kwenye uchumi, changamoto zetu ni zipi. Kwa hiyo tulikuwa tunashirikisha makundi nao wanatoa mawazo. Lakini ajenda ya pili tulikuwa tunaizungumza kila tunapokutana ni kusikiliza kero kama ilivyo maelekezo ya serikali yetu, hasa kupitia Mheshimiwa Rais, na amekuwa akituelekeza wakati wote tusikilize kero za wananchi, aidha moja moja au kupitia makundi yao. Kwa hiyo nishukuru leo nimepata nafasi ya kukutana na nyie kipindi ambacho huenda kuna hizo ajenda lakini na nyingine ambazo zimeongezeka. Wote tunafahamu na nyie mnafahamu zaidi swala la ushirika, jinsi ambavyo nchi yetu inalipa uzito stahiki kama nguzo moja kubwa sana ya uchumi wa Tanzania. Na mimi niwashukuru nyie ambao ni viongozi wa vyama vya ushirika, ambao kwa kweli takwimu za mwisho ambazo tulizipata mwaka huu kukiwa na matukio mbalimbali yanayohusu ushirika ilionyesha kuwa ushirika unaendelea kukua na unaendelea kuimarika, na kule kulegalega kwa baadhi hapo katikati umeendelea kupungua. Sasa vyama vingi vimeanza kuamka na kurudisha uhai wake. Leo hapa tutapata nafasi ya kusikia vyama vya ushirika vya Dodoma vinaendeleaje, ili na sisi tujitathmini na tuone namna gani tunatamani kuenda mbele, ili na sisi tufaidi hayo manufaa ya ushirika kama ambavyo tumekuwa tukisikia maeneo mbalimbali kuwa sasa ushirika ni nguzo muhimu kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Lakini niendelee kushukuru serikali yetu kupitia rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambavyo katika kipindi chake pia ameweza kufanya ushirika umeendelea kuimarika. Si kwa bahati mbaya, ni kutokana na taratibu na sheria ambazo ameziimarisha, lakini pia kuendelea kuimarisha vyama vya ushirika kwa kuvitumia kama kitu muhimu katika uchumi wa Tanzania, ikiwemo mambo ya stakabadhi ghalani ambayo mmeyasema hapa, mwakilishi alitakiwa awepo, yamefanya ushirika umepata nguvu na umeimarika zaidi, na mambo mengine mengi ambayo hasa vyama vya ushirika vya mazao na vingine vya kukopa, kuweka na kukopa. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali yetu, na imefanya sasa ushirika kila mtu anatamani auongelee, na kila mtu anaendelea kutazama ushirika sasa kwa sura ya mafanikio, sura ya ustawi, lakini sura ya utatuzi wa changamoto kubwa za kiuchumi za Watanzania walio wengi. Lengo letu la kukutana na nyie leo nimeshasema, mojawapo ni kuzungumza juu ya ushirika kwa mkoa wa Dodoma. Najua nimeshakutana na nyie mara nyingi, hasa nikiwa mgeni rasmi kwenye matukio ya ushirika, ambapo muda mwingi tulikuwa tunautumia kuyasikiliza kuliko sisi kusema. Kwa hiyo leo nina furaha kuwa tutatoa nafasi ya kusema. Lakini pili, tutapata nafasi ya kusikia mafanikio ya serikali, na bahati nzuri alikuwa ananiambia kaimu katibu tawala hapa kwa hiyo ajenda mmeshaiongelea. Si ndio? Mnaona serikali ilivyojipanga hasa mkoa wa Dodoma. Na sisi kazi yetu sasa kwa mafanikio haya ambayo mmeyasikia kwa mkoa wetu, kwa kweli kazi kubwa tulionayo ni kutumia hizo fursa ambazo zimetengenezwa. Yote yaliyosemwa ni fursa kwa wanaushirika. Nasikia kuna treni ya mwendokasi. Kazi yetu sio tu kushangilia treni ya mwendokasi. Kazi yetu ni kuona tunapakiaje mazao yetu katika treni hiyo yaweze kusafiri kwa gharama nafuu na kufika haraka na kwa usalama. Hiyo ni faida ambayo wanashirika wanaipata tunapoongelea treni ya mwendokasi. Urahisi wake ni wewe kutoka asubuhi kawa Dar es Salaam ukaongea na mnunuzi wa mazao na ukarudi jioni hiyo hiyo, kwa sababu treni ya mwendokasi ipo. Tumesikia barabara ya mzunguko hapo, yaani magari yatakuwa yanapita kule. Wanaushirika kazi yao ni kusema tuweke godown letu sasa, tutafute eneo karibu na barabara hii, Ambapo tutakuwa wanaokuja kubeba mazao yetu wanayabeba kwa urahisi, kwa sababu hapa ni barabarani na barabara hii kubwa inatuunganisha na Singida na wapi. Nilikuwa naongea na wakurugenzi, mkurugenzi mmoja wa halmashauri akawa ananiambia amefurahi sana mwaka huu baada ya mazao kuuzwa kwa stakabadhi ghalani, halmashauri yake imefaidika sana. Nikamuuliza, wewe kwani unalima kiasi hicho? Akasema mimi silimi, mimi hapa niko barabarani, niko wote wasiowashika huko anawaachia, mimi nawashika na kula hela. Sasa huyu amejua faida ya kutengenezewa na yeye kuwa barabarani. Akisikia umuhimu wa barabara kupita kwake, anajua matumizi yake. Kama amepata hela kuliko hata wenyewe wanaolima yale mazao. Sasa hata ni fursa, namna gani unaona miradi hii unaitumia kama fursa kwako. Na miradi mingi tuliyowekewa hasa hii ya kimkakati, kwa kweli ina manufaa ya kiuchumi. Na kwa sababu wanaushirika kazi yao inayowaunganisha kubwa ni uchumi, maana yake kila fursa lazima mkiisikia muitafsiri kiuchumi. Kwa leo sisi tunasikia tu mkuu wa mkoa anatuambia si uwanja wa ndege bilioni 365, utanisaidiaje mimi uwanja wa ndege? Na tukienda huko vijijini kuna wananchi tukiwaambia uwanja wa ndege umejengwa, wanaona kama kitu hakiwahusu kabisa, yani kwa sababu hata mtu hawezi kama anatakiwa naye apande ndege. Lakini mwanaushirika useme hivi, nasikia India ndio wanaonunua na mimi mbaazi hivi, kumbe ndege iko Dodoma, mbona kama niende huko India nikaone hii mbaazi wanaitumiaje? Si unashindwa utakapotumia vizuri fursa ya uwanja wa ndege. Maana kila siku anakuja na hiyo nani ametoka Wahindi wananunua kila siku. Lazima ujiulize huko anakopeleka anatumiaje, anaenda kufanyia nini, lakini yule anayenunua anauza bei gani? Ndio ushirika sasa anaenda kuchanganua ili tupate bei nzuri, japokuwa tunashukuru Kopa na TMX pia wapo wanatusaidia sasa hivi kupata bei za dunia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mnaposikia miradi ya serikali wakati wote iangalie kwa jicho la tofauti. Jicho la huduma ni la kwanza, ukisikia tumeleta umeme, lakini jicho la umeme pia ni la kiuchumi. Je, nitawasha nitaona usiku, umeme mwingine ninatumiaje? Sasa hivi tumefurahi kweli huko mashine watu wameanza kuweka huko viwanda na vitu vingine vijijini, kwa sababu umeme umefika. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha kuwa mafanikio haya sisi mkoa wa Dodoma tunajivunia, kwa sababu kwanza sisi tumepata miradi mingi kuliko mkoa mwingine wote, miradi ya maendeleo. Ukisikia takwimu za mikoa mingine, ukisema mwingine hata trilioni hajafika, mwingine atasema trilioni 1, 2, lakini sisi tunazungumzia trilioni karibu 10. Kwa hiyo tunayo haja ya kutumia vizuri fursa hizo ili na sisi tuwe na mchango kurudisha hizo hela kwenye kodi kidogo.
Katika mkoa wetu wa Dodoma huu una jumla ya wilaya 6, kuna halmashauri ya mji, kuna halmashauri ya jiji ambayo ni moja, lakini pia tunao maafisa ushirika 17 katika mkoa mzima wa Dodoma, lakini tuna vyama 127. Tuna vyama vya ushirika wa akiba na mikopo ambazo ni SACCOS zipo 67, lakini tunavyo vyama vya kilimo na masoko AMCOS ambazo zipo 58, lakini pia tunavyo vyama vingine ambavyo ni viwili, lakini tunacho chama kikuu kimoja ambacho ni Doreku. Aidha, katika vyama hivi vyote tuna jumla ya wanachama 22,469 ambao katika wanachama hao wanaume wapo 11,851 na wanawake wapo 10,618. Kwa ile dhana ya 50 kwa 50 katika mkoa wetu wa Dodoma tunaona uwiano upo sawa. Wanawake oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kifupi naomba nielezee mafanikio tulionayo. Jambo la kwanza, tumeanzisha benki ya taifa ya ushirika ambayo ni Coop Bank, na katika benki hii katika vyama vyote hivyo tulivyovisema katika mkoa wetu wa Dodoma, jumla ya vyama 62 vimeweza kufungua account katika Coop Bank. Tunaendelea na mikakati katika hivi vyama vyote 120 na kitu vilivyopo mkoa wa Dodoma kuhakikisha kwamba vyama vyote vinafungua account katika benki yetu ya ushirika, ambayo pia katika benki hii tulipata bahati ya kuchangiwa mtaji wa zaidi ya bilioni 5 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia oye! Na Na pia sisi kama wenyeji tulipata nafasi na fursa ya kwenda Ikulu kwa mara ya kwanza. Mimi toka nimefanya kazi kwenye sekta ya ushirika sijawahi kuona ushirika ukialikwa Ikulu, labda ulikuwa unaalikwa kimya kimya, lakini tulikwenda pale na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, lakini tulitoka tukiwa kifua mbele kwamba katika maelezo yote alikuwa akiongea Mheshimiwa Rais, neno ushirika lilikuwa kwenye kila sentence, kwa hiyo karibia zaidi ya 80%. Na hata sasa hivi tunafuatilia katika kampeni kote anapopita, neno ushirika lisipotajwa leo litatajwa. Kwa hiyo tunaona kweli anathamini mchango wake, lakini pia umeweza kuongeza chachu ya wana ushirika kuupenda ushirika na kufanya vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika sekta ya ushirika mkoa wetu wa Dodoma, kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya vizuri sana kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Katika mfumo huu ambao kwa upande wa wakulima tukishirikiana na wenzetu wa COPRA, tukishirikiana na TMX na WRB, tumeweza kufika katika maeneo tukatoa elimu kwa wakulima kwenye maeneo mbalimbali, na ndugu zangu wa Kondoa na Chemba, unatakiwa uwe umeenda umejipanga kweli kweli, ni wataalamu wa mambo kweli kweli. Tulipata nafasi ya kuelimisha, lakini pia viongozi na watu wengine walipata nafasi ya kwenda kutembelea mikoa ya kusini, wakaenda kujifunza kuelewa, wakajifunza mambo mengi kasoro kucheza ngoma tu. Lakini nadhani kazi yenyewe wajifunza ni kwa wake wa pili, lakini kimya kimya sasa ya mambo nayo ni moja ya kwamba wakipata fedha wanaopanua wigo na kuongeza wanaushirika wengine. Ushirika wewe! Lakini pia jambo hili linatekelezeka vizuri sana. Ukipata nafasi ya kutembelea kwenye hizi AMCOS zetu za BBT, ukienda kule BBT bwana, unakutana na wanachama, lakini kunakuwa kuna malaika wengi ambao ni wanachama wadogo wadogo, wanaendelea kwa uzalishaji wa mazao, unaendana pia na maboresho ya watu. AMCOS oye! Kwa hiyo ndo hawachezi ngoma, ila kwenye kuongeza wanaushirika wapo vizuri sana. Kwa hiyo katika upande wa Dodoma Jiji, Dodoma Jiji hakuna mashamba, lakini wao ndio wanufaika wakubwa kwenye halmashauri hii.
Maximilian Manyehe Kalogota, ni mwanaushirika, ninatoka wilaya ya Bahi, kijiji cha Bahi Makulu. Sisi kwa fursa hii tuliyoipata leo kutoka kwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akatupa fursa kubwa, hasa sisi kuja kujifunza kwamba wilaya yetu sisi tulikuwa na changamoto kubwa kwenye skimu. Sisi tunajishughulisha na mazao ya kilimo cha mpunga, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan msimu huu ametupa zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya ukarabati wa skimu yetu ya Bahi. Hivyo kwa elimu tunayoendelea kupata na ushirikiano tunaopata kutoka kwa viongozi wetu akiwepo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunaamini sasa ushirika kwa Bahi unaenda kuimarika kwa kiwango kikubwa, na tunatarajia baada ya miaka miwili mitatu Bahi itaweza kulisha mchele wa Bahi utaweza kulisha wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla, kwani tuna skimu ambayo ina zaidi ya hekta 10,000. Kwa hiyo tunatumaini mambo yataenda. Tunachofuata na kuenda kuhamasisha ni kuhusiana na uchaguzi mkuu, ili kuhamasisha wakulima wote wajitokeze Oktoba 29 kwenda kupiga kura, kuchagua viongozi imara, kuanzia diwani imara, mbunge imara na hata Mheshimiwa Rais imara, ambaye atatufikisha kwenye dira hii ya maendeleo ya 50 ambayo inahitaji kwa kila mkulima, kila mkoa, kila taifa iweze kujitengenezea chakula chake. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba mkulima siku moja awe bilionea, tunaamini kwa Bahi inawezekana. Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni elimu ambayo kwa wakulima hususan kwenye kuunga vyama vya ushirika, bado elimu kwa watu wa Bahi ni ndogo. Kwa hiyo tunachoomba serikali iendelee kutoa elimu kwa wakulima wote hasa wa mkoa wa Dodoma, ili hatimaye watu waweze kuelewa mifumo na misingi ya stakabadhi ghalani. Maana mkulima alikuwa anauza kilo moja ya mchele Kwa shilingi 1500, 1500, lakini akiweka ghalani mchele mpaka sasa hivi wanaouza ni wanauza kwa shilingi 2500. Kwa hiyo mkulima atachelewa kupata fedha kwa ndani ya siku mbili tatu, lakini atakuwa na uhakika wa kupata fedha nyingi kuliko angeuza leo, asingeweza kupata fedha nyingi.
Majina naitwa Suleiman Swai. Hii imekuwa fursa ya kipekee ikizingatiwa kwamba ndo mara ya kwanza kwa vyama vya ushirika kukutana kwa pamoja na mkuu wa mkoa. Ni fursa ya vyama vya ushirika kwa maana ya upande wa vyama vya akiba na mikopo kupata nafasi ya kueleza changamoto zake, lakini tumesikia pia namna ambavyo serikali imejipanga kwa ajili ya kuwasaidia watu wa ushirika. Tumeona kwamba serikali ya awamu ya 5 imefungua benki ya ushirika ambayo imetoa sapoti ya bilioni 5 na pia kuhamasishana kuendelea kukuza ushirika kwa mkoa wa Dodoma. Tumeona pia takwimu ya vyama vya ushirika kwa maana ya kuongezeka kwa hati safi, usimamizi umeboreshwa. Kadri ambavyo amezungumza mrajisi wetu msaidizi wa vyama vya ushirika Joseph Chitika kwamba tumepiga hatua kutokana na rekodi ya mwaka jana na rekodi ya mwaka huu, kuna mahali tumesogea kama ushirika, na ndio lengo la Mheshimiwa Rais, lakini pia ndio lengo la wasimamizi wa vyama vya ushirika kitaifa na kimkoa kwamba ushirika utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine ili kuboresha maisha ya watu kiuchumi.